Mtazamaji, baada ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kuaibishwa na Rigathi ya Gachagua upande wa Mlima Kenya mbele ya Rais William Samoei Ruto, sasa ameamua kuelekea Ukambani, mtazamaji wangu, na kwenye hii video nataka nikuoneshe kwa sababu Profesa Kithure Kindiki siku hii ya leo amekutana na viongozi wa Ukambani na ameahidi kwamba kuanzia hii wiki yote atakuwa Ukambani. Mtazamaji wangu, hataki tena mambo ya Mlima Kenya. Unajua Rigathi Gachagua alimwaibisha sana Profesa Kithure Kindiki upande wa Mlima Kenya. In fact, utasikia tu nitakuchezea hii video usikie vile Profesa Kithure Kindiki anazungumza na hasira na machungu kwa sababu aliaibishwa sana na Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya.
Hao wakora wanapurura hapa na mambo ya bure, they have nowhere to hide. They have nowhere to hide. Kwa sababu wanakuja pale kupiga kelele. Oh, sijui one term. Oh, sijui term gani, sijui nani. Leadership is not about bullying people. It's about persuading them to work with you. Yeah. Mimi nitarudi Thursday. Nitarudi niko Ukambani Thursday. Friday niko Ukambani. Saturday niko Ukambani. Sunday niko Ukambani. Monday niko Ukambani. Fire si fire. Noma si noma. Hey, hawa watu wana kiburi hapa wanaongea mambo ya bure. And you know the way we will do it. We'll do it so successfully. There are no problems. You know, hapo ni mambo ya raia tunafanya. Mimi ni deputy president wa Kenya. If I spend a week in Ukambani or 2 weeks in Ukambani, Ukambani is part of Kenya. On the issue of transacting interests, wananchi are ahead of leaders. If you ask the people you represent, what is their interest today? They will not tell you their interest today is who will be elected as president in 2027 or as governor or as MP. They will tell you their interest is the people they voted for will give them roads, water, electricity, and they don't care how. It's up to you. You said you are able to give us these things. So it's up to you as a leader to figure out how best to deliver on the things you said. So you said you are okay and you are able. So raia wako mbele ya viongozi. Hii space, hii ofisi, nilisema hii ofisi, hii mahali tumekanyanga. It's the official residence of the deputy president. Hii sio my private home. Hii ni mali ya watu wa Kenya. So every part of Kenya, their solutions should come from this place. Nikisaidia rais, ile wanaweza fikia rais sawa, ile inangojea kufika kwa rais, mimi nitasukuma mambo yenu hapa mbio mbio sana. Yeah. So kuna watu walikuwa hapa 2 years hawakuita Wakamba hata wawili hapa because wako na madharau. Yeah, wanaita tu mtu ya kaunti yake and the next county. Hakuna Wakamba, hakuna Wasomali, hakuna Wajaluo. Hii ofisi kwani ni private property? Si ya Kenya. Kwa mtu ameshindwa na kazi hii anapiga kelele huko nje na kupigia sisi kelele nini? Anyway, kwenda huko. Anyway, sitaki kwenda hapo because hiyo agenda wamefungua hawatawezana nayo. Yes, we are serious people, my friend. Tutawapita nao kabisa. Hawawezani na sisi. Oh, hawawezani na sisi, my friend. As please, na wa keep off, especially kama huna akili. I will not let you down. As Deputy President of Kenya, MCAs from Ukambani, MCAs from the rest of Kenya, you can count on me to support you and your people to get maximum benefits from this government. Mambo ya nani alipiga kura wapi, hiyo ilikwisha. We can only talk about huko na time haijafika. Siwacha kwanza tutengeneze maneno ndio we justify how we will tell people and why. We are now going to integrate pulses. Pulses. Nzo, ndoko, ndengu. Sio ni rabu yetu. Why should a farmer doing coffee get government subsidy and be supported using public funds In coffee na mtu ya nzoo ako peke yake. So sasa hiyo ndio najipanga, naitana hapa mkutano kubwa ya Wakamba, grassroots leaders, farmers wa Nzuu na Ndoko na Mazungwa na Maembe, ama namna gani?
Rigathi Gachagua anakuwa anapokelewa kama yeye ndio deputy president. Na hii
Sio ndio dhahabu ya kwetu?
so mtazamaji, huyo ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akizungumza na viongozi wa Ukambani.
Yeah.
Anasema kwamba atakuwa anaelekea Ukambani hii wiki kuanzia Jumanne, Jumatano, atakuwa Ukambani, mtazamaji wangu, ili kuendelea na zile empowerment program za serikali. So unikwambie kwamba mtazamaji wangu, sasa hivi Mlima Kenya na Kithure Kindiki, William Samoei Ruto badala ya kuendelea kuinvest kwa Kithure Kindiki na watu wa Mlima Kenya, afadhali amtume Kithure Kindiki sehemu zingine, lakini sio Mlima Kenya. Hawa watu wa Mlima Kenya inaonekana kabisa kwamba vile Gachagua alituambia kwamba hawapendi usaliti, inaonekana kwamba wame move on kabisa. Inaonekana kwamba wamejiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza na hakuna kurudi tena, kwa sababu ukiangalia tu vile William Samoei Ruto alienda Meru na Rigathi Gachagua akaenda Meru, hata mtu angesema kwamba Gachagua ndio president, kwa sababu watu wote karibu wote walikuwa kwa Rigathi Gachagua, lakini kwake William Samoei Ruto unapata kwamba ni watu wawili watatu ambao wamejitokeza. Lakini ukiangalia wale watu ambao walikuwa wameenda kwa Rigathi Gachagua, na huwezi niambia kwamba hao watu walikuwa mobilized, kwa sababu Rigathi Gachagua hayuko kwa serikali. Rigathi Gachagua hana uwezo wa kuharibu hiyo pesa hii mingi akifanya mobilization. Kama tuseme kila mkutano anaenda na milioni kama 5 ya kupea vijana ili watu wajitokeze kwa wingi, sidhani kama hiyo inawezekana. Hiyo sasa inaonekana kwamba ni ile watu wanapenda tu vile anazungumza, lakini pia wanamuamini kuliko William Samoei Ruto, kwa sababu serikali bado inafanya mobilization, wako na machiefs, wako na kila kitu, lakini unaangalia hizi video za William Ruto unapata kwamba hata ukiangalia hapo mbele unaona kwamba ni kama polisi ndio wengi, wale polisi ambao wanamlinda ndio wengi tu, watu ni wachache sana, na wale watu ambao wako pale ni watu ambao wameboeka. Hebu imagine jana nilikuchezea video ya nominated MP alikuwa anazungumza kwa event ambayo William Ruto alikuwa, lakini alipojaribu kusema kwamba bei ya chakula imeenda chini, watu wakaanza kumpigia kelele mbele ya Rais William Samoei Ruto. So hata kama hao watu umewalipa, hata kama watu umewalipa ndio waweze kujitokeza, unaona kabisa kabisa kwamba kwa roho yao ni one term, lakini wanakuja pale kwa sababu tu umeweza kuwalipa. Lakini kama mtu anaweza kuja pale na ampigie kelele mbele ya Rais William Samoei Ruto, inamaanisha kwamba huyo mtu, mtazamaji wangu, amekuja tu pale kwa sababu amepata kitu, lakini sio kwa sababu anapenda kile ambacho kinafanyika pale. Lakini ngoja tuone vile mambo yatakavyokuwa. Mtazamaji wangu, Profesa Kithure Kindiki anaelekea Ukambani kwa sababu huko ndio kunaonekana kuna nafuu kidogo, hajahaibika sana vile aliyepiga Mlima Kenya, lakini tunaamini kwamba William Samoei Ruto bado alikuwa na ziara yake Ukambani, na nadhani kwamba ndio wanaendelea kupanga panga na hizo empowerments, ndio William Ruto aende Ukambani, aende azungumze na watu wa Ukambani, kwa sababu wakati walikuwa wanataka kwenda, Rigathi Gachagua alienda pale akafuruga na wakaamua kutoroka pale. Naachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.